Kote ulimwenguni watu wote watambua Tanzania.
Kuwahudumia. Ni lazima sisi kama viongozi pia tujitahadharishe na kujionya mioyo yetu. Chochote kinachokuja kwa ajili ya watu hawa na kiwafikie kwa wakati. Haki zao, stahili zao ni jambo la kulinda kwa wivu mkubwa na kuzitunza. Tunazo sheria nyingi ambazo zinasimamia watu wenye ulemavu, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo katika vipindi tofauti kuanzia mwaka 2000 imekuwa ikitekeleza mipango mbalimbali ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake wakiwemo wanawake wenye ulemavu, ikiwa ni jitihada ya kuleta usawa katika jamii. Mipango hiyo ni pamoja na mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA wa mwaka 2017, 2018 na 2021, 2022. Mpango kazi wa taifa wa kuzuia na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mpango huu ni wa mwaka 2001 mpaka 2015 ulifanyika kwa kipindi hicho. Lakini pia kuna mpango mwingine ambao ni mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukeketaji Tanzania, ulianza mwaka 2000 na ukaisha mwaka 2015. Lakini kukawa na mpango kazi mwingine wa taifa wa kushughulikia usafirishwaji haramu wa binadamu ambao ulihusisha pia watu wanawake, lakini pia wanawake wenye ulemavu na wasichana wa mwaka 2013 2017. Kukawa na mpango mwingine, mpango kazi wa taifa wa kuendesha dawati la jinsia na watoto katika jeshi la polisi pamoja na mpango mkakati wa kukomesha ukeketaji wa wanawake. Mpango huu ulianza mwaka 2020 na kwenda mwaka 2025. Ndugu zangu washiriki, katika kipindi hicho pamoja na jitihada hizo, mtakumbuka bado kumekuwa na changamoto ya kuwepo kwa vitendo vya ukatili pamoja na unyanyasaji kwa wanawake na wasichana wenye ulemavu. Aidha, katika kuendelea kukabiliana na changamoto hizo, jitihada za pamoja zinahitajika ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Uundwaji wa majukwaa kwa wanawake na wasichana wenye ulemavu ni afua mojawapo muhimu sana ambayo inaleta pamoja na kujadili masuala mbalimbali yanayohusu changamoto, lakini pia kuweza kuwatolea elimu na kuzitatua changamoto hizi ambazo wanawake wenye ulemavu pamoja na wasichana wenye ulemavu wamekuwa wakizipata. Hivyo nitoe rai kuwa uundwaji wa majukwaa ya wanawake na wasichana wenye ulemavu kwa kushirikiana na serikali, muhakikishe kuwa yanaundwa katika ngazi zote katika jamii. Yatatusaidia sana, kwa sababu uwepo wenu nyinyi ni wawakilishi, lakini kuna watu kule chini pengine hawana elimu hiyo, au changamoto hizi zipo lakini hawajui wazipeleke wapi. Kwa hiyo kwa kupitia elimu lakini pia ushiriki wenu tutasaidiana sana sana kuweza kuhakikisha kwa kweli tunazifanyia kazi. Ndugu zangu, niwaambie tu katika maeneo hayo pia, kwa kuendelea kutambua, niendelee kusema kwamba serikali imeweka jitihada nyingi sana katika kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata stahili zao. Mfano, katika serikali kupitia ofisi ya TAMISEMI imekuwa ikitoa ajira katika kada mbalimbali hapa nchini na katika kutoa fursa sawa kwa watu wenye ulemavu na kutekeleza sheria namba 9 ya mwaka 2010 ambayo inataka 3% ya ajira kwa watu 20 watu wenye ulemavu wapewe. Serikali katika mchanganuo wake tunaweza kuona mwaka 2020 walitoa ajira za walimu 8,000. Katika watu 8,000 katika ajira za walimu, watu wenye ulemavu walijitokeza wachache, lakini katika wachache wale waliweza kupata ajira watu 242 sawa na 3% inayotakwa na sheria .2. Pigia makofi serikali ya Mama Samia. Mwaka 2021 vivyo hivyo zikatolewa nafasi nyingine tena pia watu 6,949 walipata ajira, watu wenye ulemavu walipata ni sawa na 2.8% katika utekelezaji wa sheria ile, sawa na watu 145. Piga makofi. Niseme nisiseme? Mambo ni mengi jamani, muda mchache. Mama amefanya mengi, mpigieni makofi kabla sijasema tena. Mwaka 2022 ajira 261. Katika ajira 261 waliojitokeza walikuwa ni wachache wenye sifa na vigezo ambavyo vilitakiwa. Na katika vigezo hatutoi na watu sawa. Wale ambao wana changamoto ya ulemavu Tunaangalia at least minimum standard. Katika wale waliojitokeza tulichukua karibia wote 261 sawa na asilimia 2.66 serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nani kama mama? Mwenye wivu ajinyonge, sio? Ndio tunatekeleza hivyo. Niseme nisiseme, katika upande wa afya napo pia tuliweza kuchukua watu 48 waliojitokeza kuomba nafasi zile sawa na asilimia 1.6. Sasa hii unaweza ukaona serikali inatunga sheria na kupitia bunge letu tukufu linatunga, na baada ya hapo tunakuja kutekeleza. Kwa upande wa serikali sisi tunatekeleza na tunasimamia taasisi binafsi pia ziweze kulitekeleza jambo hilo. Kwa hiyo tunafanya kaguzi pia mbalimbali kwa maafisa kazi walioko nchini kote kuweza kuhakikisha sheria hizi zinatekelezwa, lakini pia tunaratibu na kufanya ufuatiliaji wa utengaji wa fedha za 2%. Ile 10% inayotolewa katika kila halmashauri, 2% kwa watu wenye ulemavu, 4% kwa wanawake na 4% kwa vijana. Hizi nazo tumekuwa tukizisimamia vizuri sana, na watu wenye ulemavu wamekuwa wanafanya kazi nzuri sana. Wapo wanaofyatua tofali, wapo mama zangu wanaofanya ususi na ujasiriamali. Kwa kweli watu wenye ulemavu ni wa mfano wa kuigwa. Ilikuwa changamoto sana wakati wako watano watano kwenye kikundi, unajikuta malengo yanakuwa yanafanana kwenye kuchukua mkopo, ila baada ya kuchukua mkopo malengo yanatofautiana, na ndio hapo balaa linakuja sasa, urejeshaji. Lakini baada ya kusema, nimekutana na majukwaa na mnakumbuka Mheshimiwa Rais tukamwambia tubadilishe sheria, Mheshimiwa Rais akabadilisha, amekubali mkopo sasa hivi kwenye halmashauri anapewa mtu mmoja mmoja, na wanafanya vizuri. Tunaenda kwenye hatua nyingine sasa ya changamoto mpya ya Dastera, tumezungumza hapo Lulu, lakini pia AD International na taasisi nyingine, kwamba pamoja na kufanya hivyo tunampa mtu mwenye ulemavu mkopo wa shilingi milioni 10, na Katambi mwenye ulemavu umempa milioni 10, alafu mtu mwingine ambaye hana ulemavu naye umempa milioni 10, alafu siku muda wa kurudisha wote sawa, na wanaenda kufanya biashara pengine inayofanana. Sasa huyu mwingine ana ulemavu wa macho, anahitaji msaada wa mtu kuwa naye karibu ili bidhaa anayoenda kuinunua asije akafanyiwa uhuni. Kwa hiyo lazima amlipe msaidizi. Akilipa nauli yake ameenda kuhemea Kariakoo, inabidi amlipie nauli pia yule msaidizi wake. Akitoka Kariakoo kule amebeba zile mizigo, akitaka kula na msaidizi wake inabidi ale. Akienda kukaa dukani kuuza, msaidizi wake inabidi naye akae kuuza pale, na mwisho wa siku amlipe mshahara. Alafu huyo unasema umempa milioni 10 sawa na Katambi ambaye hana changamoto yoyote. Hii sio sawa. Hii sio sawa. Ninaiona mimi kama naibu waziri ofisi ya waziri mkuu inayoshughulika na masuala ya watu wenye ulemavu. Tunalo bunge na wabunge ndio watunga sheria, na watu wenye ulemavu nchi hii ni wachache kuliko wote. Lakini pia na wale ambao wanajiona ni wazima, hujafa hujaumbika wewe. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Ya Mungu mengi. Mungu si Asumani wala Katambi. Linaweza kukutokea wakati wowote. Kwa hiyo tujiandalie mazingira, wale unaofikiri wewe ni mzima, tunga sheria nzuri za watu wenye ulemavu na haki zao wazipate, ili wewe ikitokea na wewe ukaenda ukaipate hiyo neema.
Jina naitwa Marianne Clements, natoka kwenye ushirika la AD International. Ni co-chief executive, ina maana ni mkurugenzi, lakini nafanya ukurugenzi pamoja na mwenzangu mwingine anaitwa Frederick Ouko, yuko Kenya yeye. Sasa ushirika letu ni international. Inafanya kwenye nchi tano za dunia, tatu ziko hapa Afrika na moja kati ya zile ni hapa Tanzania. Sasa leo tuna platform za wanawake. Wanawake wenye ulemavu wanaamka, wanatoa sauti yao. Ndio sababu tunakuwepo AD International, tunataka kusaidia watu wenye ulemavu watoe sauti zao, watetee haki zao, waamue wao wenyewe wanavyotaka kufanya kuboresha maisha za watu walemavu kwenye nchi kama Tanzania. Na vile vile tunaamini kwamba ulemavu ni tatizo ya jamii, Sio tatizo la watu wa wenye ulemavu. Sasa sisi inabidi tubadilike kama jamii tunavyowachukua watu wenye ulemavu, na ni responsibility yetu wote kuchukua watu wote wenye ulemavu kama mtu kama sisi, sio?
Kwa majina naitwa Rose Tesha, ni mkurugenzi wa shirika la ADD International Program ya Tanzania. Kwa siku ya leo tumepata nafasi nzuri sana ya wanawake kutoka platform 6 hapa Tanzania. Ina maana wanawake kutoka Mtwara, kutoka Moshi vijijini, kutoka Iringa na kutoka Zanzibar Magharibi, na vile vile kutoka Kibaha na wanaotoka kwenye platform ya kitaifa. Wote kwa pamoja leo watatushirikisha mipango yao, kwa sababu jukumu la kuendeleza na kumkomboa mwanamke na msichana mwenye ulemavu linatoka kwao. Kwa hiyo leo wataeleza mbele ya mgeni rasmi, na bahati nzuri sana tumempata naibu waziri, na watamweleza madukuduku yao, kwa sababu wao wenyewe walishafanya tafiti wakagundua changamoto zao, kwamba kuna changamoto gani zinazomkumba zaidi mwanamke na msichana mwenye ulemavu kutokana na jinsia yake pamoja na ulemavu wake. Wameyafanyia kazi hayo maswala kwa namna nyingi sana, na ndio mojawapo ya kufanyia kazi ni kutengeneza haya majukwaa ili waweze kukaa kwa pamoja na kuweza kushirikiana katika space ambayo tunasema ni salama, yani katika sehemu ambayo inakuwa ni salama. Kama vile unavyomweka mwanamke jikoni, unakuta kunakuwa kuna hadithi nyingi zinapigwa jikoni. Kwa hiyo majukwaa haya tunayaona ni majukwaa salama kwao kuongea, kuzungumza vitu vyao, kushirikishana, lakini kueleweshana na kufundishana na kukuzana katika ujuzi wao wa uongozi. Na ukiangalia mifumo hii ya majukwaa iko katika ngazi ya chini kabisa wilaya, na mipango yao labda wanaweza wakafikisha mpaka kwenye kata. Sisi hatuwapangii, wao wenyewe wanapanga, ni kazi yao, ni shughuli zao, na wao wenyewe watakuwa wanatuelewesha sisi namna ya kuwasaidia au kuwasapoti katika namna ambayo ni sahihi. Na ndio maana leo hii kuna vifaa tutakavyogawa ambavyo ni kompyuta ambazo zitawasaidia kushiriki kwenye mikutano ya Zoom, kwenye mikutano ya Teams, lakini itawasaidia wanavyoambiwa leteni ripoti, watakuwa wanaandika ripoti, lakini itawasaidia vile vile kwa wao kuweza kufanya kazi zao na watu wengine. Tunajua sasa hivi baada ya mafunzo ya COVID wengine wanaweza wakawa Dar es Salaam, lakini wataweza kuandika maandiko yao ili waweze kupata ufadhili zaidi wa kazi. Barua zao zitakuwa zinawekwa mahali pamoja, na hata itasaidia kama kiongozi mmoja akiwa hayupo, inasaidia ile succession plan kwamba kutakuwa kuna faili na vitu vitakuwepo. Lakini tunaona tunavyofanya kazi wamepata kibali kwa wale maafisa ustawi. Kwa maafisa ustawi wenyewe wameshajitoa muhanga kufanya nao kazi, na kwa sababu watakuwa na hivi vifaa inakuwa ni rahisi hata kwa wale maafisa ustawi ambao wanataka kuweka ripoti zao sawa, watafanya nao kazi kwa vizuri zaidi.